Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumatatu tarehe 29 ya mwezi wa 11 mwaka 2022 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Ihefu, ambapo Ihefu watakuwa wenyeji katika uwanja wa Highland Estate uliopo Mbarali mkoani Mbeya, wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Kinachowafurahisha watu wengi hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na kinara anayeongoza ligi kuu ya NBC, yani Yanga Sports Club, ambaye mpaka sasa amecheza mechi 12, ameshinda mechi 10, amedraw mechi 2. Yanga ndiyo timu ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja, wamefunga mabao 23 na wakuruhusu magoli 6, wana alama 32, ambapo Yanga Sports Club yeye yuko nafasi ya kwanza, anakwenda kucheza na timu ambayo inaburuza mkia ambayo ni Ihefu Football Club, ambapo Ihefu wao pia wamecheza michezo 13, wameshinda michezo miwili, wamesare michezo miwili. Ihefu yeye amefungwa michezo 9, amefunga mabao 9 naye kuruhusu mabao 16. Ihefu ana alama 8 zinazomfanya kukamata nafasi ya 16. Kwa hiyo anayeongoza ligi na anayeburuza ligi ndiyo wanaokwenda kukutana katika dimba hilo la Highland Estate liliyopo Mbarali Mbeya. Na kuelekea katika mchezo huu tunaona head to head, timu hizi zimekutana mara tatu, na mara tatu hii Yanga Sports Club ameongoza kwa kushinda mechi zote. Walikutana mnamo msimu wa mwaka 2020 na 21 katika ligi kuu home and away, na Yanga Sports Club aliweza kushinda mechi zote. Lakini msimu uliomalizika 2021-22 walikutana katika mchezo wa FA jijini Dar es Salaam, na Ihefu aliweza kubamizwa bao 4-0 na kikosi cha timu ya soka Yanga, ambapo Ihefu kipindi hicho wao walikuwa wakishiriki championship ama ligi daraja la kwanza. Sasa wanakwenda kukutana tena kunako ligi kuu ya NBC kwa msimu 22-23, na Ihefu wamesema kwamba wataenda kuvunja ile rekodi ya Yanga kuto kupoteza michezo mingi. Mpaka sasa Yanga amecheza michezo 49 ya ligi kuu Tanzania bara pasipo kupoteza. Ni rekodi ya aina yake hii ambayo inatengenezwa na Yanga Sports Club. E bwana, kama unaamini klabu ya soka Yanga itakwenda kupata ushindi mbele ya Ihefu, hebu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako Yanga unaipenda kwa asilimia ngapi? Kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club ambacho kitakwenda kukutana na Ihefu jijini Mbeya. Tukienda kuanzia kama kawaida ni mfumo 4231, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia, na tunaona mfumo huu unampa faida sana anapokuwa uwanjani. Tukienda kuanzia eneo la golini, basi atakwenda kudaka mdaka mishale Djigui Diarra, the screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri sana katika ligi kuu ya NBC, na anasifika zaidi kwa kuwa na footwork nzuri, yani anaanzisha mipira vizuri pale anapokuwa na mguuni. Kwa hiyo Diarra atakwenda kuanza langoni, na kama kawaida mabeki ni wanne, fullback namba 2 ni Kibwana Shomari, namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala, huku namba 4 ni Dickson Job, namba 5 ni Bakari Nondo, namba 5 ni Yani Kibangala Litombo, mzee wa kazi chafu. Lakini kwa viungo wa juu wa kabaji namba 6 ni Khalidi Aucho, huku namba 8 wake ni Salumu Abubakar Shua Boy. Na viungo wa juu watatu washambuliaji, nambari 7 ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda aka TK Master, namba 10 ni Stephane Aziz Ki, huku nambari 11 ni Jesus Ducapel Moloko. Na striker katika mchezo huo ni rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema. Mpaka sasa Yanga wamecheza mechi tatu za mwisho mfululizo na Mayele amefanikiwa kufunga mabao 7 katika michezo mitatu, ikionyesha kwamba ni mchezaji hatari sana na akiwa kinara katika orodha ya wapachika mabao akiwa na magoli 10. Enda eneo la comment kwa kikosi hiki cha Yanga, je, unaiona Yanga ikifunga ngapi Ihefu? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.